Hela mnikumbuke. Kwa tunamwombea binti yetu. Sawa? Tulisema kwa jina la Yesu tunamnyofoa kuzimu. Tunatoa wote. Tulikuwa tunaomba hivi kwa jina la Yesu. Hata wote waliokosa waombezi tunawatoa. Tunawatoa, tunawatoa. Angalia vurugu. Mtu wa Mungu yuko hapa leo. Alikuwa atikisiki wala alikuwa haongei. Tuliposema tunatoa wote kuzimu. Ha? Wote tunatoa, tumekaza maombi. Tunanyofoa wote, hata waliokosa waombaji tunawatoa wote. Leo ni zamu yetu kwa jina la Yesu. Vurugu zilizotokea pale. Sawa. Tukitaja jina la Yesu kuzimu anatusikia. Ndio maana shetani ameshtukia, amejua hivi wakikaza hawa kusema jina la Yesu hawa wataharibu vitu vyetu.
Amen.
Njoo tulichanganye jina la Yesu na vitu vinaitwa vifaa vya kiroho. Njoo tulichanganye jina la Yesu na chumvi na maji na sabuni. Alihitaji chumvi, alihitaji maji, alihitaji sabuni.
Amina.
Linajitosheleza. Anasema amekirimiwa jina lipitalo majina yote.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa kasi yote jana, nikasema hivi, natamani muamini, mjue imani yangu, naamini vitu gani. Kuna wakati fulani watu wanakualika hata hawakujui unaamini nini. Nikaambia siamini chumvi, siamini maji, siamini sabuni, naamini jina la Yesu.
Amen.
Na kwamba tukiliita jina la Yesu anafanyika halisi.
Amen.
Na kweli nilipomaliza kufundisha nikaliita jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Waliokuwepo wanaweza wakashuhudia kilichokuwa kinaendelea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu. Anasema hivi, Yesu Kristo mnayemtafuta hayupo hapa, amefufuka. Amewatangulia kwenda Galilaya. Yesu Kristo anaishi leo watu. Anaishi leo huyu Yesu tunasema habari zake.
Amen. Amen.
Na mimi nakwambia kama huyu jamaa angekuwa haishi, wengine tusingekuwepo. Hizi kelele tunazopiga hizi, nikiwa hapa inaonekana ni kawaida, lakini nikishavuka nikaenda huko usiku, kuna vurugu zinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kama sio Yesu, wengine tungekuwa tulishazikwa siku nyingi. Kama sio Yesu tunayemhubiri huyu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sababu kila wakati tumeona vita. Kila wakati tukihubiri Yesu tumeona vita. Tumeenda sehemu, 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 mahali mahali tukamsema Yesu. Tulipomaliza kumsema Yesu tukamthibitisha. Watu walikuwa wamepooza, watu wakainuka. Alikuwa amelala chini atembei. Tuliposema kwa jina la Yesu akainuka akatusindikiza. Hatukumchanja chale, hatukumpa chochote.
Amen.
Tulitaja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naona maumivu yanapungua kidogo bado. Tunarudia tena. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unajisikiaje? Naona kama niko vizuri sasa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yuko hai.
Amen.
Angekuwa amekufa, tungekuwa tunasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unajisikiaje? Niko vile vile. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unajisikiaje? Hakuna chochote. Kwa nini? Tunayemuita amekufa. Hawezi kuja afanye jambo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anaishi leo. Shauku yangu nataka nikufundishe, anatarajia nini kwa kanisa?
Amen.
Shauku yangu sio kujikita hapa ya kwamba Yesu yu hai. No. Shauku yangu nataka nikufundishe angalau tu kidogo. Anatarajia nini kutoka kwetu sisi baada ya kufufuka kwake? Anatarajia kitu gani? Kwa sababu wengi hata kama hawajamthibitisha Yesu kama yuko hai, wengi wanajua tu yuko hai. Wengi hawa wa Pentekoste wengi tu wanajua Yesu yuko hai, ila hawajapata tu neema ya kumthibitisha. Nataka niseme anatarajia kitu gani? Kama Yesu yu hai, anatarajia nini? Namba moja, anatarajia kanisa lililo hai. Kwa sababu yeye yu hai, anatarajia kanisa lililo hai.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu Yesu Kristo anaishi, anatarajia apate kanisa linaloishi. Amen.
Amen.
Hebu nisaidie kusoma Waefeso. Nisaidie kusoma Waefeso sura ya pili.
Waefeso sura ya.
Sura ya pili mstari wa 21, 22. Kavitia vitu vyote chini ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Kwa kama Yesu Kristo yu hai, maana Yesu Kristo ni kichwa cha kanisa.
Amen.
Amen. Kama Yesu Kristo ni kichwa cha kanisa, hawezi kuchukua kichwa kilicho hai ukatia kwenye mwili uliokufa. Watu wa Mungu, naeleweka nikisema hivyo?
Yaani kichwa kinaishi, kiko hai, lakini mwili huu umefanya nini? Umekufa. Kanisa ni mwili wa nani? Wa Kristo. Kristo ni kichwa cha nini? Cha kanisa. Nimesema anatarajia nini alipofufuka? Anatarajia nini? Anatarajia kanisa linaloishi. Hatarajii tu kanisa ili mradi kanisa. Kanisa ni nini? Kanisa ni mtu aliyemwamini Yesu. Kanisa sio jengo. Kanisa sio dhehebu. Kanisa ni mtu aliyeokoka. Aliyeokoka ndo anaitwa kanisa. Kwa sababu Yesu Kristo yuko hai kama kichwa, anatarajia mwili pia uwe hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Niongezee Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza na wa tatu. Waefeso 2 1 na 3, 1 mpaka 3.
Waefeso wa pili 1-3. Biblia inasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu,
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu zenu. Ndio. Tufufua pamoja naye.
akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho,
Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
katika Kristo Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ni zamani anazungumza Paulo anaposema na kanisa la Efeso, anasema zamani mlikuwa wafu. Zamani mlikokuwa mnaishi maisha ya dhambi, maisha ya kufuata matendo ya mwili. Zamani mlikuwa mnaishi kwa tamaa za mwilini. Wagalatia 5:19. Mlikuwa na hasira, mlikuwa na wivu, mlikuwa na faraka, mlikuwa na fitina, mlikuwa wasengenyaji, mlikuwa waasherati, mlikuwa walevi. Biblia inasema na yale yafananayo na hayo zamani. Lakini Yesu Kristo alipokufa akafufuka, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja na Kristo juu sana katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Yesu anatarajia nini? Lengo la kufufuka kwa Yesu, anataka alete kanisa lililo hai, kanisa lisiloishi katika mwili, kanisa lisiloenenda na matendo ya mwili, kanisa ambalo linaenenda kwa roho. Ambalo Wagalatia sura ya 5 anasema basi nasema enendeni kwa roho, wala mtatimiza kamwe tamaa za mwili. Sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho inashindana na mwili. Hizi mbili zimepingana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio business tu, sio biashara. Leo Yesu amefufuka, wanasema amefufuka, wanashangilia, wana matawi, wana vitu gani, lakini wana wivu, wana hasira, wana faraka, wana fitina, wana ugomvi. Mchungaji A asemezani na mchungaji B, Askofu A asalimiane na askofu B, mshirika wa kwanza haongei na mshirika. Sawa. Huyu ni mwizi wa zaka, huyu ni mzinzi, huyu ni msengenyaji, huyu ni muongo, lakini wanasherekea Yesu yu hai. Hawajajua matarajio ya Yesu leo. Hawajajua kwa nini anaishi, kwa sababu anatarajia atengeneze mwili unaoishi. Ndio maana alitufufua. Wakati anakufa tulikuwa ndani yake na sisi tukafa. Alipofufuka tukafufuka tukiwa ndani yake. Kwa hiyo haiwezekani tuwe na kanisa limekufa kiroho alafu tunasema Yesu yu hai. Haiwezekani. Hilo sio kanisa. Hilo sio kanisa. Hicho ni kikosi tu fulani cha watu wamejikusanya huko waje wamtafute Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu waliojikusanya wamtafute Mungu hawaitwi kanisa, wanaitwa dini. Dini ni kikundi cha watu waliokuja kwa lengo la kumtafuta Mungu. Hiyo ndio dini. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kama sisi ni kanisa, kama sisi ni mwili wa Kristo, Yesu Kristo anatarajia tuwe hai. Mavazi yetu yaonyeshe uhai, lugha zetu zionyeshe uhai, matendo yetu yaonyeshe uhai.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio tu biashara kusema Bwana Yesu asifiwe. Sio tu biashara kusema mimi ni baba askofu, no. Sio tu biashara kusema mimi ni mchungaji, hapana. Hii ni biashara ya kuliishi lile shauri la Bwana. Hii ni biashara ya kutenda sawasawa na maagizo ya Bwana. Hizo biashara leo kanisa la Kristo linajichanganya changanya tu. Watu wanajichanganya changanya tu kanisani. Wavae vyovyote wanavyovaa, cha msingi wanaomba kwa jina la nani? La Yesu. Sawa. Wanywe chochote wanachokunywa, cha msingi wanaomba kwa jina la nani? La Yesu. Bwana asifiwe. Anatarajia kanisa ambalo litakwenda Mitaa, kwenye miji, kwenye vijiji, mijini na vijijini, likifufua wafu, likiponya wagonjwa, likifungua waliofungwa, likiacha huru waliosetwa. Leo kanisani wamejaa wagonjwa, yaani imekuwa kama ni kawaida. Sawa.
Amina.
Leo kanisani watu wana mapepo. Sawa. Watu wana mapepo leo kanisani. Yuko kanisani miaka 5, lakini ikija ikapita injili halisi, Yesu halisi akasema, wakiachana na ba Yesu wakamsema Yesu halisi, wanalipuka pepo hadi wazee wa kanisa kanisani, wanalipuka pepo hadi mashemasi kanisani, viongozi wa praise na worship wanalipuka pepo. Sawa.
Amen.
Lakini wao kanisani wanaaminiwa ndio wanaoongoza wenzao kusifu na kuabudu. Yesu, Biblia inasema akawaita wale thenashara, akawapa amri na nguvu na mamlaka ya kutoa pepo wote na magonjwa ya kila namna. Akawaambia hivi, sasa mtakapokuwa mnaenda mnahubiri, semeni kwamba ufalme wa mbinguni umefika. Kimaliza kusema ufalme, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure. Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ambayo tukizungumza habari za Yesu ambaye yuko hai leo, kanisa halijamthibitisha Yesu. Kanisa halijamleta Yesu kwenye uhalisia bado. Kanisa halijamleta Yesu kwenye nafasi ambayo watu wa nje wote watakuja kusema. Kwenye Matendo ya Mitume Biblia inasema hivi, na yeyote aliyewatazama hakuthubutu kujifananisha nao. Hakuthubutu kujifananisha nao, bali watu waliwaadhimisha. Watu walioliona kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume walikuwa wanasema wale jamaa wapo kama sisi. Ndio maana watu walikuwa wanaokoka kwa wingi, kwa sababu walikuwa wakiliona kanisa wanasema wale jamaa na sisi ni tofauti. Leo wapagani hatuna tofauti nao. Hawawezi kufufua wafu, hata sisi hatuwezi. Hawawezi kuponya kichwa, hata sisi hatuwezi. Hawawezi kuinua waliopooza, hata sisi hatuwezi. Yesu Kristo anatarajia kanisa ambalo litamthibitisha. Bwana libarikiwe.
Amina.
Yesu aliwaambia, na katika kuenenda kwenu pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Maana ukikutana na mtu ana ugonjwa usiotibika, kwa jina la Yesu muombee apone. Ukoma maana yake ni ugonjwa usiotibika, kansa, kisukari, virusi vya ukimwi, huo ni ukoma. Unaelewa? Zamani ulikuwa ukoma, sasa ni haya magonjwa yasiyotibika. Ukienda hospitali wanasema una kansa. Kansa ya nini sijui ya kizazi, kansa sijui ya shingo, kansa ya ngozi, si kansa ya nini hivyo. Una virusi vya ukimwi. Daktari amesema ukimwi uko naye. Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu alisema waponye hivyo virusi vya ukimwi, watakase, wasafishe. Ukikutana na mtu ana mapepo, toa hayo mapepo. Ukikutana na mtu ni mgonjwa, sio kama ana ugonjwa usiotibika. Ni tumbo tu linauma, ni kichwa tu kinauma, ni miguu tu inasumbua, ponya hiyo miguu kwa jina la Yesu.
Amina.
Asifiwe.
Amina.
Anasema mmepata bure, toeni bure. Leo wanaotuchanganya wakishakuombea tu, nakwambia inabidi uje utoe sadaka hapa hapa madhabahu hii. Usisahau hii ndio iliyokufungua hii madhabahu. Kwa hiyo inabidi ulete sadaka hapa. Kweli Yesu aliwaponya wagonjwa, akasema nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, mkatoe kama ilivyoamuru Torati. Hakusema lete sadaka kwenye hii madhabahu, alisema nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Sawa, alionyesha kama kuna amani, lakini ndani hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatarajia kitu gani? Yesu Kristo yuko juu, anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja na Kristo juu sana. Maana angalia katika ulimwengu wa roho, Yesu Kristo yuko mkono wa kulia wa Baba, na sisi tuko hapa pamoja na Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho, the church is very powerful. Kwenye ulimwengu wa roho, kanisa, mtu aliyeokoka sio mtu wa kawaida. Sawa? Ni sisi tunajitahidi tuwe wa kawaida. Hata tunafika sehemu tunajiuliza maswali, hivi mimi nina tofauti gani na Asha? Yaani huyu ni nani? Ni Mariamu ameokoka, Asha hajaokoka. Yaani anatamani na yeye afanye kama nani?
Kama Asha. Anatamani naye avae kama Asha. Anatamani naye aishi kama Asha. Anataka ajihalalishie. Hivi mimi na tofauti gani naye? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasali wote Rehoboth, haitoi tafsiri kama tunafanana no. Tuko wote Tanzania, tuko wote tunasema tunaokoka, ila hatufanani. Tuna standard zingine za kuishi pale tunapopata maarifa sahihi ya kwamba Yesu Kristo anahitaji kitu gani.
Amen.
Yesu Kristo anahitaji kanisa lililo hai. Hatuwezi kuchukua kichwa hai tukaweka kwenye mwili uliokufa. Ndio maana makanisa mengi, madhehebu mengi, Yesu alishafutilia mbali. Wachungaji wengi Mungu alishawakataa siku nyingi. Wahubiri wengi wa Injili Mungu alishawafutilia mbali siku nyingi. Kwa nini? Hawezi kuchukua kichwa chake aweke kwenye mwili uliokufa. Wamefishwa na nini? Wamefishwa na mapambo. Umeelewa?
Amen.
Ukisema mapambo leo watu wote wanatoa macho vizuri. Inamaanisha nini? Ina maana hataki tupendeze. Hataki tupendeze. Sio? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu mmoja ananishuhudia, anasema hivi, huyu hapa mtu wa Mungu ananishuhudia, anasema baba, nimeona kitu nashindwa kuelewa. Nikamwambia umeona nini? Anasema naona kuna sehemu liko lidude fulani ni cheusi. Alafu wanadamu wanapita wameshika vitu kama dhahabu, kama vinini vinini, wakifika tu, akipita tu mtu ana vile vitu, lile dude jeusi linamshika, linamficha. Wanaopita hawana vile pale, wanapita hawana shida. Nikamwambia hivi, huyu hilo lidude jeusi ni shetani. Hao watu naona na dhahabu ni watu wanaishi duniani, wana mali za shetani, wana mapambo ya kipepo, wanaona wamependeza, lakini katika ulimwengu wa roho shetani anasema hiki ni cha kwangu, kama una kitu changu wewe ni halali yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo tukikaa tukifundishana mapambo, watu wote wana amani. Hiyo imani hiyo, wewe makini, waliotutangulia kwenye imani wanatufundisha hivi, sio? Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Umeona wanavyotuvalia vibaya leo kanisani, watu waliookoka, viongozi wa praise, wachungaji. Yaani anakuja mchungaji kavaa jezi limechanwa chana hivi, kasuka nywele mchungaji. Baba mchungaji kasuka nywele, twende kilioni, katoboa masikio, kaweka hereni, hafa ameweka chini. Oh, hallelujah. Naitwa Nabii XYZ. Leo utamuona Yesu hapa. Wanasemaga Yesu, nasema kuna mwingine kule anaitwa Ba Yesu, msio mnachanganyikiwa. Matendo ya Mitume kuna mtu anaitwa Elima mchawi, ana jina lingine linaitwa Ba Yesu. Kwa hiyo inawezekana wanamsema yule mchawi sio Yesu aliyefufuka. Yesu aliyefufuka ana dimandi utakatifu, anahitaji usafi wa roho, nafsi na mwili.
Amen.
Sio usafi wa roho tu kwamba mimi nimeokoka na nena kwa lugha. No, matokeo ya kunena kwa lugha tuyaone nje. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kile kilicho ndani, Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo usije ukatuambia nimejazwa roho na nenaga kwa lugha. Asante, unanena kwa lugha. Vipi, mbona unavaa neti? Mtoto wa kike. Unajua neti? Nguo zinaangaza, amevaa kama vile hajavaa. Wana sare zao siku hizi, yani anakuwa kama hana mavazi. Wazoefu wanakuambia hamna. Amevaa. Amevaa yule. Nguo zinafanania rangi ya mwili. Zina vitundu vitundu, sijui ni nguo walikuwa wananifundisha watu wa Mungu kanisani kwetu. Ni nguo zile, wewe mchungaji, sio kama wanaga nguo wanavaa. Nenda kwenye send off, nenda kwenye harusi. Unakuta mama mchungaji ghafla kawa kahaba kwenye send off. Sawa? Wana mavazi ya harusi, wana mavazi ya send off, wana mavazi ya kanisani. Wakija kanisani ni wengine, wakija huko kwenye masherehe ni wengine. Sisi sio vinyonga. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sisi hatugeuki geuki. Sisi ni wale wale. Kwa sababu kwa nini sisi ni wale wale? Yesu mwenyewe ni yeye yule, jana, leo, hata milele. Hageuka geuka. Na unaona tukifundisha kama hivi ninavyofundisha, watu wanahama kanisani. Wewe kanisa hili na anapohama ili la EAGT hapa si ni EAGT, anahama anahamia EAGT pale kwenye rami pale, alafu pale ahame. Kwa nini ahame hapa ahamie ya pale? Alafu kesho tunasema sisi nao kwenye rami tuko sawa. Hatuko sawa, mimi nawafundisha. Mwe mnanielewa nikifundisha. Tungekuwa sawa, angefika na la kwenye rami pale angehama.
Kwa nini amie la hapa amie la pale? Kwa sababu wale pale wana vitu wanavikubali, kuna vitu hapa vinakataliwa. Hapa ni dhambi, kule ni halali. Hapa ni sawa, kule sio sawa. Ukitafuta vyepesi, ukitafuta visivyo na gharama, visivyo na gharama vitakugharimu siku moja. Mtu mmoja alinifundisha akasema, shortcut is always a long cut. Sawa? Hamjaelewa bado. Jina la Bwana libarikiwe. Unatafuta njia za mkato zitakugharimu. Sawa? Ibada za kusummarize haraka haraka, wameacha, yani wanafungua maduka. Sawa? Wanahubiri mtumishi wa Mungu mnamjua yule. Duka limefunguliwa, geti yani limetolewa, umebaki tu ule mlango wa ndani. Anaenda ibada ya kwanza. Sio misa ya kwanza, ibada ya kwanza. Ni Wapentekoste wanafundisha. Ibada ya kwanza inaanza saa 1 kamili inaisha saa 4 kamili. Kuna neno, kuna maombi, kuna sifa, kuna matangazo, kila kitu kimefanyika pale. Anafika saa 1 kamili, anafika saa 2 kasoro robo. Anakaa mwishoni kabisa pale. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Saa 4, si ibada inaisha saa 4 kamili. Saa 4 kasoro robo. Ashapaki vitu vyake. Anasubiri waseme twende na amani ya Bwana Yesu. Amechelewa kufika, anataka wa kwanza kutoka. Kanisa halina uhai ndani yake. Watu wanasema wameokoka, Yesu Kristo hajawa halisi ndani yao. Yesu Kristo hajafufuka pamoja na kanisa. Ni matangazo tu leo. Sawa? Angekuja ndani hapa tusherekee kidogo. Angekuja mtu wa Mungu hapa. Nikisema yu hai unapiga ti, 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 ti. Kuna maspika hapa ametapakaa, unasema leo Pasaka ilikuwa Pasaka. Hakuna cha Pasaka, ni mbwembwe tu zinaendelea kanisani. Kuna cha Pasaka pale, ni masiara tu anaendesha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo yu hai, anahitaji kanisa lililo hai.
Amen.
Anahitaji watu waliojikana kama yeye mwenyewe alijikana akaenda mpaka msalabani. Kwa nini sisi tujikane? Kwa nini sisi tuchukue mambo ya duniani tulete kanisani? Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa nini sisi tufuatishe namna ya dunia? Anasema zamani mlikuwa wafu kwa sababu ya tamaa na dhambi mlizoziendea zamani, kwa kumwendea yule mfalme na ukuu wa uwezo wa anga Shetani. Yesu Kristo alipokufa akatufufua, alipofufuka akatufufua na sisi. Kwa nini tusiwe tofauti kwa Yesu, alafu bado tunaishi? Yaani unakuta mtu anafika kanisani na aliokoka zamani, anataka kucheka watu wanasema wewe ulikuwa ujana, sasa ulipokuwa ni sawa sawa, wewe umekula kweli? Wewe ujana bado. Kama mtu alikuwa anavaa hivi, amekuja kwa Yesu, anaendelea kuvaa vile, huyo hajaokoka bado. Mtu alikuwa anasema hivi, wewe mshikaji shonga nataka basi hewani. Oyo. Zamani hajaokoka, ameokoka anasema vile vile. Huyo ameokoka huyo? Hamna. Tukija kwa Yesu hata kutembea huwa kunabadilika. Zamani ulikuwa unatembea hivi. Ukija kwa Yesu unanyoka. Yesu anasema rekebisha, tembea vizuri. Nyinyi hamjamuelewa Yesu. Yesu ana demand. Yaani mtu akija kwa Yesu alisema hivi. Yaani jamaa mmoja anamwambia hivi, Yesu mimi niko tayari kukufuata, ila niruhusu nikamzike baba. Alafu nije. Hii issue ilikuwa serious. Jamani watu wa Mungu, hii kitu ilikuwa serious. Yaani jamaa anaomba kitu kibali, akamzike, yani azike wazazi wake kwanza, alafu ndo amwendee Yesu. Yesu akasema acha wafu wazike wafu wao. Sure. Sure. Yaani wewe ni mpiga kinanda, unamwambia mchungaji, mchungaji, mama yangu amepata ajali hapa mteremko wa Yohana. Mchungaji wako anakuambia hivi, achana na watu wa ajali, njoo piga kinanda kanisani. Utamuelewa? Ni sisi tunajitahidi kuirahisisha injili ya Yesu.
Ya Yesu wakati alikuwa ananyoosha inanyooka hivi. Mtu aliye tayari kwenda kazini kulima akiangalia nyuma hanifai katika ufalme. Yesu alikuwa anahubiri. Ikija zamu ya kulizalisha kanisa lililo hai, lazima watu wajikane, lazima watu wajisahau, lazima watu wabebe mizigo yao kila itwapo leo wamwendee Yesu.
Amen. Amen.
Na hapo ndio tutasema Yesu amepata kanisa lililo hai.
Amen.
Sio.